بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya mustalah alhadithi katika kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, na tumefika katika la ilaha illallah mabahithi ambayo yani tutasema ni mapya kidogo, ambapo atazungumzia kuhusiana na sanadi kwa upande wa ulu na nuzul. Yani kuna kitu katika sanadi huitwa ulu, sanad ali. Hii sanad mashallah ni ya juu. Kisha kuna sanad inaitwa sanad nazil, na kuna sanad ambayo ni ya chini kidaraja. Na hii ulu na nuzul ni kulingana na idadi ya watu katika sanad. Sasa asema Sheikh rahmatullah alayh, fa in galla adaduhu ay adadu rijali sanadi, ikipungua, yani ikiwa kidogo idadi yake ya nani hawa sema ay adadu rijali sanadi, yani idadi ya wale wenye, yani majina ya watu kwenye sanadi. Asema fa imma an yantahia ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma hiyo sanadi ama hao watu waishie kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bidhalika aladad alqalil, kwa hiyo idadi ndogo, binisbati ila ayi sanadin akhar yaridu bihi dhalika alhadith biainihi biadadin kathir. Asema imma hiyo sanad ifike paka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hiyo idadi ndogo ukilinganisha na sanadi nyingine ambayo inapokea hadithi ile ile lakini kwa idadi ndefu kidogo, kwa idadi nyingi kidogo. Sawa, yani sanadi inaweza kuwa idadi ya wale wapokezi wake, idadi ya wale watu wenye sanadi wanaweza kuwa ni kidogo na hadithi ni ile ile. Sawa, ukilinganisha na sanadi nyingine ambayo imepokea hadithi ile ile lakini idadi yake ni nyingi. Asema au yantahia ila al-imami, ama iishe kwa imam min a'immati al-hadithi, miongoni mwa maimamu wa hadithi, dhi sifatin aliya, huyo imamu awe na sifa ambayo ni ya daraja ya juu, kalhifdhi, kama hifdhi, yani ana sifa nzuri, yani kalhifdhi, kama ana hifdhi kali, walfiqhi, ama ana fiqhi, wadhabti, ama anaweza yani yeye ana dhabti kali, bado hii inarudi katika hifdhi, watasnifi, na yeye ni muallif kama kina Imam al-Bukhari na kana Imam Muslim, wa ghairi dhalika min as-sifati al-muqtadhiya litarjih, na nyingine nyingi katika sifa ambazo zina lazimu tarjih, yani zinasababisha kuwe na nini, kuwe na tarjih, yani ile riwaya yake iwe ina nguvu, ama mtu akipokea kutoka kwake ina nguvu. Sawa. Sasa tukiangalia ile sanadi inaweza kuwa ule uchache wa majina unafika mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama inaweza kuwa sanadi ule uchache sio kumwangalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kumwangalia mfano al-Imam al-Bukhari. Tupige mfano haraka haraka. Mfano sisi hapa zama zetu 1448, hii miaka yetu, mtu akasema mtu ana sanadi mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu 20. Hadithi fulani watu 20. Taban kwetu si watu 20, itakuwa zaidi, lakini kwa ufupi tuseme watu 20. Kisha mwingine ana hadithi hiyo hiyo lakini sanadi yake ni watu 25. Tutamwambia yule wa 20 sanadi yake inaitwa Ali. Lakini ukimwangalia nani? Ukimwangalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna mwingine ambaye aweza kuwa na sanadi mpaka tu kwa Sahihi Bukhari. Mwanafunzi wa kwanza Zaid ana sanad mpaka kwa Sahihi Bukhari, na Amr ana sanad mpaka Sahihi Bukhari. Kwa hivyo lakini Zaid yake sanadi yake ni watu 20.
Lakini Amr yake ni watu 25. Angalia sasa hapa kote kuna ulu na nuzul, lakini ile ulu na nuzul ya kwanza ile inafungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni tukiangalia sanad mpaka kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ulu na nuzul kwa upande wa pili ama kwa mfano wa pili ni tukimwangalia nani? Tukimwangalia al-Imam al-Bukhari. Tuko pamoja? Kwa hivyo ulu na nuzul inaweza kuwa inaangaliwa mpaka ifike kwa Bwana Mtume, na ulu na nuzul inaweza kuangaliwa mpaka ifike kwa nani? Kwa mmoja katika maimamu. Sawa, asema kashu'batin, kama kashu'bata, kama Shu'ba wa Malikin na Imam Malik, wa Thawri na Imam Sufyan ath-Thawri, wa Shafi'i na Imam Shafi'i, wa Bukhari na Imam Bukhari, wa Muslim wa nahwihim, na Imam Muslim na mfano wao. Yani hawa ni katika maimamu wakubwa. Yani mtu labda akwambie bwana, mimi nina sanad mpaka kwa Imam Malik, ile Muwatta ya Imam Malik mimi sanadi yangu ni watu 20. Mwingine aseme mimi sanadi yangu watu 18. Tutamwambia yule mwenye 18 yeye mashallah sanadi yake inaitwa Ali. Sasa asema shekhe, fal awwalu, basi hiyo ya kwanza, wa huwa ma yantahi ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hiyo ni ile ambayo inaishia kwa Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, inaitwaje? Al-ulu al-mutlaq. Hiyo inaitwa al-ulu al-mutlaq. Tuko pamoja? Kisha asema fa in ittafaqa an yakuna sanaduhu sahihan, basi ikiafikiana, manake ikitokea, ai fa in hasala, ikitokea kuwa hiyo sanadi kwanza ni ali mpaka kwa Bwana Mtume, kisha tena manake yani watu wake ni wachache, kisha tena ikawa ni sahihi, asema kana alghaya alguswa, kana alghaya alguswa, yani hiyo ndio itakuwa ni mwisho ule unaotakikana, yani ni daraja ya juu zaidi. Hadithi hii itakuwa ndio daraja ya juu zaidi. Kwa sababu gani? Hadha huwa a'la ma yutlab, hili ndio linalotakiwa zaidi. Sisi tunataka hadithi iwe sahihi na sanad kila inavyopungua wale watu, kila inavyopungua wapokezi ni aula zaidi, kama atakavyokuja kueleza sababu. Kisha asema wa illa, yani na ikiwa ile si nini, si ikiwa si sahihi, ikiwa hiyo sanadi si sahihi, labda kuna udhaifu ndani yake ama ni hasan, asema fasuratan, basi hii inakuwa ni suratan, yani ulu wake, ulu yake inakuwa ni ulu ya kisura peke yake. Hadha uluun suri, ni ulu ya kisura peke yake, la uluwan ma'nawiyan, yani laysa uluwan ma'nawiyan, sio ati ni ulu ya kimaana inayokusudiwa, la, manake tutasema sawa ni ali, manake imepungua watu, lakini sasa kuna udhaifu, faida yake ni tuko pamoja. Asema fasuratul wa illa fasuratul uluwi fihi, ikiwa si hivyo, yani manake ikiwa si sahihi, basi ni sura tu ya ulu ndio iko hapo. Fasuratul uluwi fihi mawjuda, sura ya ulu iko hapo, iko katika hiyo hadithi. Ma lam yakun mawdhu'an, madamu haijakuwa nini, haijakuwa maudhui. Ikiwa ni maudhui, hata hakuna suratul ulu. Ikiwa ni maudhui, hadithi ati ni maudhui, imehukumiwa kuwa ni maudhui, la tujad hata suratul, la tujad suratul inaitwaje suratul al-ulu, kwa sababu ile hadithi ni maudhui, unakuwaje tena kuna na ulu? Asema fahuwa kaladam, fahuwa kaladam, basi hiyo ni kama haiko sawa. Yani ile hadithi ambayo ni maudhui ni kama haiko, kwa hivyo sisi hatuizingatii ati sisi kuna suratul ulu, la. Asema wathani, na ya pili inaitwa al-ulu an-nisbi. Ya pili hapa ni ipi? Anakusudia ya pili ukilinga, yani manake isofika kwa Bwana Mtume, yani sanadi yake sisi tunazilinganisha sanadi mbili, ukimwangalia mwanachuoni fulani, ukimwangalia imamu fulani, hiyo inaitwa al-ulu an-nisbi. Kwa hivyo ule mfano tuliotoa kuwa sanadi yangu ni 20 na sanadi ya mwingine ni 25, lakini mpaka kwa Bwana Mtume, tutakwambia hii inaitwa sanadi yangu, ile sanadi ya kwanza itakuwa ni al-ulu al-mutlaq, inaitwa al-ulu al-mutlaq. Lakini ikiwa tukizungumzia sana, tutazungumzia kuhusu al-Imam al-Bukhari, akasema sanadi yangu kwa Imam al-Bukhari ni 20, yule mwingine akasema sanadi yake kwa Imam al-Bukhari ni 18, takwambia yule yake ni ali, sanad ali, lakini al-ulu an-nisbi ni al-ulu an-nisbi, sio al-ulu al-mutlaq. Sasa akwambia wathani, na ya pili al-ulu an-nisbi ni ulu binisbati li al-ima, yani ukiangalia sio kutoka kwa Bwana Mtume. Asema sallallahu alaihi wasallam, asema wa huwa ma yaqillu al-adad, ni ile ambayo imepungua ile idadi, imekuwa ndogo ile idadi, fihi, katika hiyo sanadi, ila dhalika al-imam, mpaka kwa huyo imamu, yani imamu muayyan, sawa. Asema walau kana al-adadu, hata kama ile idadi min dhalika al-imam, kutoka kwa huyo imamu, ila muntaha, mpaka mwisho, yani mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathiran, hata kama ile idadi itakuwa ni nyingi kutoka kwa huyo imamu, hatuna wasiwasi. Almuhim ni kuwa idadi mpaka kwa huyo imamu ni kidogo, basi hii inaitwa al-ulu an-nisbi, al-ulu an-nisbi, sawa. Yani mfano wake huu kipande cha pili, labda tueleze, tutoe mfano.
Yani lau sisi tukapata hadithi mpaka kwa al-Imam al-Bukhari, hadithi moja iko kwenye Sahih Bukhari, na iwe kutoka mtu, yani tuna wanafunzi wawili, mmoja sanad alionayo mpaka kwa al-Imam al-Bukhari ni 20, na mwingine sanad alionayo kwa al-Imam al-Bukhari ni 15, watu 15 yani maana. Basi huyu mwenye watu 15 tutamwambia hii sanadi yake ni ali, lakini al-ulu ايش an-nisbi. Hata kama labda kuna mtu wa tatu ambaye ana sanadi hiyo mpaka kwa Imam Malik, mpaka kwa nani? Kwa Imam Malik, na ile sanadi ya Imam Malik ni fupi zaidi kutoka hapa mpaka kwa Bwana Mtume. Yani sanadi ya huyu mtu wa tatu mpaka kwa Bwana Mtume ni fupi, haina neno. Bado ile baina ya wale watu wawili, tukimwangalia Bukhari, tukimwangalia al-Imam al-Bukhari, baina ya wale watu wawili tukimwangalia al-Imam al-Bukhari, tutasema hii sanad bado ni ali, lakini al-ulu an-nisbi wa hakadha. Wallahu a'lam. Anasema Sheikh, waqad adumat raghbatu al-mutaakhirina fihi, na imekuwa kubwa sana raghba ya hawa wanazuoni, yani mutaakhirina, wale waliokuja baadaye katika hiyo, yani aifil ulu, katika kupata sanad ali. Utaona watu wanapigania, bwana yule bwana ana sanad ali, bwana yule sanadi yake ni ali, yule sanadi yake ni ali. Watu wengi wanaitaka hiyo. Hata ghalaba dhalika, mpaka ikaghilibu hiyo, yani hiyo raghba yao ikaghilibu ala kathiri minhum, yani ikawa juu ya watu wengi sana wao wana fikra hiyo ya kupata sanad ali, bihaithu, mpaka ikafika hali ambayo kwamba kwa namna ambayo kwamba ahmalu alishtighala bima huwa aham minhu, mpaka waka la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, mpaka wengine wakadharau, wakaacha kushughulika na mambo ambayo ni muhimu zaidi, mfano kama kufahamu hadithi. Na mpaka zama zetu watu kama hawa wako. Yeye Ibn Hajar al-Asqalani anazungumza haya maneno. Ibn Hajar al-Asqalani yeye amekufa mwaka 852 takriban baada ya hijra, yani tukilinganisha mpaka sasa imekaribia miaka 600, bado tu miaka 4 itimie miaka 600. Sasa kutoka wakati wake yeye asema kuwa watu wana hamu tu ya sanad, watu wana hamu na sanad. Utaona kuna watu akwambia bwana, mimi nina sanad ya fulani ya hadithi, nina sanad ya fulani ya hadithi, nina sanad fulani ya ehe, maana za hadithi wazijua hajui. Na tushawaona wengine, ukimuuliza maana ya hadithi haijui, maana ya alfadhi hazijui, maksudio ya hadithi hajui, itwaje hukumu zinazofanya istimbati kutoka kwenye hadithi hazijui, lakini sanad nazo nyingi za hadithi. Sasa Al-Hafidh Ibn Hajar asema utaona kuna watu hamu yao ni kupata hizo sanad, tena ni kupata zile sanad ali, mpaka hawashughuliki na maani za zile hadithi, ambapo maani ni muhimu zaidi. Asema shekhe, wa inna ma kana al-ulu marghuban fihi, kwa hakika si lingine isipokuwa ile ulu sanad ikiwa ni ali, marghuban fihi, imekuwa inapendeza, yani watu wanaitaka sana, watu wengi wana raghba nayo, watu wengi wanaitafuta. Likaunihi agraba ila siha, kwa ajili hiyo ina ukaribu zaidi ya usahihi, wa gillatil khata, Na pia ni karibu zaidi kuwa na uchache wa makosa. Ndiyo manake watu wale katika sanad ni watu kidogo. Mfano sanad, mimi nije nipokee hadithi ambayo nimepokea kwa watu, yani nimepokea kwa mtu, alipokea kwa mtu, alipokea kwa mtu, sanadi yenyewe watu 15. Kisha kuna mtu mwingine amepokea hiyo hiyo hadithi sanadi yake, lakini watu 10. Na mimi watu wangu ni sahihi na watu wake nini ni sahihi. Ipi kuna uwezekano wa makosa zaidi? Takwambia ile ambayo ina watu wengi, ile ambayo ina watu 15. Hata kama wote ni sahihi, lakini wote ni wanadamu na kuna uwezekano wa nini? Wa kuwa kuna makosa. Sasa ile sanad ambayo ina watu 10 ile ni bora, kwa sababu ihtimali ya makosa pale ni kidogo. Sasa asema shekhe, li'annahu ma min rawin min rijali al-isnadi, kwa sababu hakuna mpokezi katika wale watu wa isnadi illa wal khata'u jaizun fihi, isipokuwa na makosa inawezekana kwake mtu kama huyu. Jaiz yani jaiz aglan, yani inawezekana akosee mtu kama huyu. Asema fakullama kathuratil wasaiq wa tala sanad, basi kila ambapo kutazidi zile wasta, yani watu watakuwa wanazidi, watala sanad, na ile sanad ikawa ni ndefu, kathurat madhanu tajwizi, itazidi zile sehemu ambazo kuna ihtimali ya kuwa na makosa. Atajwizi huna maana yani al-lughawi, afwan, yani atajwiz al-aqli, kuwa yani kuna uwezekano wa makosa, kila ambapo watu wanazidi kuna uwezekano wa makosa. Kisha asema wa kullama gallat gallat, yani wa kullama gallat Alwasait, na kila ambapo wale watu ama gallat arrijal, kila ambapo wale watu wa sanadi wale wasait ama wasta wa ile sanadi watapungua, basi gallat ish, gallat madhanu at-tajwiz, yani zitapungua zile ihtimali za nini, ihtimali za makosa, yani sehemu ambazo kuna uwezekano wa makosa zinafanya nini, zinapungua. Naam. Na hawa wametumia dalili ambayo kidogo dalili yenyewe ajibu, yani wametumia dalili. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisa mashuhuri cha Tamim ad-Dari, yule sahaba Tamim ad-Dari, ilitokea akaenda, anaeleza kisa yani kuwa alikwenda katika kisiwa akaonana na mnyama, sijui mnyama mwenye nywele nyingi, akatoa kisa cha Dajjali maarufu kisa chenyewe. Aliporudi Madina, alipomweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akatabasamu, na alikuwa ashawagusia maswahaba, ashawaeleza, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Tamim ad-Dari atoe kiswa pia yeye. Tamim ad-Dari alipokieleza, sasa maulama wasema wana hapa ni ishara kuwa ni aula mtu apokee kisa fulani ama jambo fulani kutoka kwa yule sahibul qissa. Ndio maana Bwana Mtume alimwamrisha nani? Tamim ad-Dari, ile kisa afanye nini? Akieleze mwenyewe. Sawa. Asema fa in kana fi nuzuli mazia. Haya, masala sasa. Sasa ikiwa katika nuzuli kuna mazia, yani kuna faida nyingine, kuna sifa nzuri zaidi, laysat fil ulu, hiyo sifa ama hiyo mazia, hiyo miza haiko kwenye nini? Kwenye ile ulu, yani ile sanad ambayo ni nazil, ile sanad ambayo kidogo ina watu wengi, ikiwa ina sifa ambayo hiyo sifa haiko kwenye sanad ambayo ni ali, asema ka an yakuna rijaluhu awthaga minhu, ni kama wawe watu wa hiyo sanad ambayo ni nazil, iwe hao watu wale wapokezi wa hadithi ni awthaq, yani ni wakweli zaidi kuliko wale ambao wako kwenye nini? Kwenye as-sanad al-ali, au ahfadh, ama wanahifadhi zaidi, au afqah, ama wao wanafahamu zaidi maana ya nini? Maana ya maneno, au al-ittisal fihi adhhar, ama kule kushikana katika sanad nazil kuko dhahir zaidi, kuna dhihirika zaidi. Ona, labda kwa ajili ya mulazama, yani utapata hawa katika sanad nazil labda wamelazimiana zaidi na mashehe zao, kwa hivyo ile wajhul ittisali agwa. Sasa asema ikiwa iko hivi, asema fala taradduda, ikiwa hali ni hii, maanake ile sanad nazil ina mazia fulani, asema fala taradduda, basi hakuna kusita sita katika fi anna nuzula, kuwa katika ile nuzuli haina idhin aula, katika kule sanad ile kuwa ni nazil inakuwa ni aula. Kwa sababu gani? Kwa ajili ile ina faida zaidi. Sawa, kwa sababu sisi maksudio yetu katika hadithi ni dhabtul hadith. Maksudio yetu sisi ni dhabtul hadith. Hadithi ikidhibitiwa, kullama kana adwat kullama kana afdal. Kisha asema shekhe, wa amma man rajaha an-nuzula mutlaqan, ama kwa wale ambao wamefanya tarjihi ya kuwa hadithi nazil ni bora mutlaqan, yani kuna baadhi ya maulama, na yeye hapa hajataja nani ametaja hii kauli, na wengi katika maulama hawanukuu, yani hii kauli huwa yatajwa tu kwa kuna watu wanasema, kuna watu wanasema, lakini haitajwi ati nani amesema hii kauli. Sasa kuna wale wanaosema ati sanad nazil ni bora mutlaqan, wahtaja, na wakasemaje? Wahtaja bi anna kathrata albahthi, na akatumia hoja kuwa ile sanad kuwa nazil manake ina kathrat albahth, yani manake lazima tufanye research zaidi, lazima tufanye bahthi zaidi, lazima tuichambue zaidi, lazima tuwachambue hao wote zaidi. Asema taktadhi almashaqqa, ile inamaanisha kutakuwa nani? Kutakuwa na mashaka, manake bahthi inakuwa nyingi zaidi. Asema faya'dhumu alajr, basi inakuwa na ujira zaidi. Subhanallah, angalia ha? Yani lau tukiangalia sanad ya watu 10 na sanad nyingine ya watu 15, ile sanad ya watu 15 huwa ina kazi nyingi zaidi. Utaona lazima tuwachambue hawa wapokezi wote, mpokezi wa kwanza, mpokezi wa pili, mpaka wapokezi 15. Na ile sanad ali, ile hadithi ambayo ina sanad ali, wapokezi ni 10 tu. Kwa hivyo hii ya 15 ina tabu nyingi, basi inakuwa ina ajiri nyingi, ina thawabu nyingi, basi inakuwa ni bora. Subhanallah. Ha? Lakini anajibu anajibu kauli, anasema fadhalika tarjihun, hiyo ni kufanya tarjihi biamrin ajnabi, ni kutia nguvu ile sanad nazil biamrin ajnabi, kwa amri ya kando, kwa amri ya nje, amma biamrin ajnabi amma yataallaqu bitashihi watadhif. Hiyo ni kutilia nguvu hii itwaje sanad nazil, lakini kwa upande uloko nje kutokana na tashihi na tadhif, hasio katika kuangalia nini tashihi na nini na tadhif. Tuko pamoja?
Na pia wengine wamekuja wakati ya aibu kwenye sanad ali kwa sababu wamesema ni katika mambo ambayo huwa yanamtia mtu kibri. Utaona watu wanaringa, "Ah bwana, mimi nina sanad ali bwana, mimi nina sanad ali bwana." Sasa ile pia ni katika mambo ambayo kidogo imetiwa nini? Aibu. Na nakumbuka mmoja wa mashekhe zetu Al-Habib Umar asema miongoni au baadhi ya maulama wanasema ile sanad ali, sanad nazil ni bora. Yani baadhi ya maulama wanasema ubora wake upande mwingine ni vipi? Ni kuwa kila wale watu wanavyozidi, wale wapokezi, ikiwa ni watu wema, ikiwa wote ni watu wa sahihi, ikiwa wote ni wakweli, ikiwa wote ni mawali, ikiwa wote ni maulama, inakuwa ni kama unatabaruku na watu wengi. Kwa hivyo kuna istimdad ya nguvu zaidi, manake hapa unatabaruku na watu 15 na huku unatabaruku tu na watu 10. Kwa hivyo ile kuwa wewe unapata baraka za hao watu 15 ni aula kuliko ile itwaje ya watu 10. Lakini kama tulivyoeleza hii zote haziingii katika tashihi na nini na tadhaifi kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar. Kwa hivyo sanad nazil au sanad ali kwa upande wa tashihi na tadhaifi ni bora kuliko sanad nazil. Naam. Kisha katika darsa ijayo inshallah ataingia atazungumzia hizo hizo bado ulu, kuna mabahith ambayo atayazungumzia, kuna mambo ya muwafaka, kuna mambo ya musafaha inshallah itakuja katika darasa inayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.